Wakati huu ni wakati ule ambao niliwaambia, wakati wa mchungaji ama mtumishi wa Mungu kuweza kunena nasi. Wakati anaposimama usimwangalie yeye, uangalie ujue sauti ambayo anatoa ni kutoka kwa nani? Kwa Mungu, sababu ndiye amemwezesha na akamsaidia leo awe pamoja nasi upande huu wa Kianjuri. Kwa hivyo wale ambao walituwezesha, yani ama walitusaidia kutupea siku ya leo iwe ni siku ya stewardship, sitawasahau ambao ni elders, ambao ni Elder Hosea na Elder Kaimeni Martin na Elder Stafford pamoja na mchungaji, ambao wao hiyo timu ilitumika kuweza kutupea hiyo siku, pamoja ikatumika kuweza kutufanya nini, kutuwezesha tukaweza kumpata mchungaji Muronge siku ya leo. Yeye hajakuja hivi hivi, yeye lazima protocol zile inafuatango. In fact hivyo ndivyo kulienda. Kwa hivyo ni vizuri niwatambue. Elder Hosea, karibu usalimie kanisa la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaimeni Elder, salimia kanisa la Mungu. Maana hatuna mchungaji na yeye alihusika. Chepandezi aweze kusalimia kanisa la Mungu. Alafu tuna Chepandezi mwingine hata yeye aweze kusalimia kanisa la Mungu. Ako karibu? Okay, hao ndio hiyo. Salimia kanisa la Mungu. Okay, sawa, asante. Mchungaji, karibu sana uweze kunena na watoto wa Mungu.
Okay, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tusalimiane tena hewani, Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na siku zote. Asante na ninashukuru kwa nafasi hii, ijapokuwa kwanza naomba tunapoanza tunastahili kutubu kwa sababu tumefanya dhambi, kwa sababu leo ni siku ya uwakili, na uwakili unamaanisha hata kutunza masaa, kwa sababu wakati huu somo limeisha. So ni vizuri tujue ya kwamba Mungu ni Mungu wa mpango. God is God of order. Inasema there is order in heaven, there is order in the church of apostles, there must be order now. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwa kwa mipango vizuri. Kwa hivyo wapendwa, hebu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, twaja mbele zako, tu wenye dhambi. Leo ni siku ya uwakili wa kutunza masaa, kutunza mali, kutunza afya miili zetu, na hatujaonekana kuwa waaminifu. Tusamehe Kristo na unene nasi. Nitumie mimi niliye mwenye dhambi ninaponena na wenye dhambi wenzangu. Neno lako lituandae kwa utumishi ulio mbele yetu katika jina la Yesu tuomba. Basi wapendwa, ninawapeleka kwa hadithi ambayo mnajua vizuri sana. Hadithi iliyoko katika kitabu cha Mathayo 25. Hadithi ambayo ni Yesu aliwapea wanafunzi wake. Akawaambia ya kwamba ufalme wa mbingu umefananishwa na bwana mmoja mwenye nyumba aliyetaka kuondoka kwenda safari ya mbali. Akawaita watumishi wake. Akampatia mmoja kipande 5 vya fedha, akampatia mwingine 2 na akampatia mwingine 1. Na akawaambia washughulike na kuendelea na kuinvest mpaka atakaporudi. Na Biblia inapotueleza hadithi hii, Yesu alitaka kuwaonyesha wanafunzi wake mambo ambayo ni muhimu sana katika maisha. What really matters in life. Hayo ndiyo mafundisho Yesu alitaka wanafunzi wake waweze kuelewa. Na kama vile Bwana yule mwenye nyumba alivyoondoka akaenda, mwana wetu ambaye ni Yesu Kristo aliondoka na kwenda mbinguni. Na alipokwenda mbinguni akatuachia majukumu kila mmoja kama watumishi wake. Kwa sababu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza na pili unasema ya kwamba watu na watuhesabu kama watenda kazi pamoja na Kristo, tena wahifadhi siri za Mungu.
Na tena inayotakikana tena katika utumishi ama katika uwakili ni mtu kuonekana kuwa mwaminifu. What is required in stewards is one to be found to be faithful. Kwa hivyo wapendwa, tunapozungumzia uwakili siku ya leo, ni mpaka tuweze kujua ya kwamba essence ya uwakili ni mtu aonekane kuwa mwaminifu. And stewardship is all inclusive. Tunapozungumzia uwakili tunataja na tunaguza sehemu zote za maisha ya mwanadamu. Faithfulness, faithfulness in your families, faithfulness in your business, faithfulness in keeping your healthy, faithfulness in whatever you do, and even faithfulness in time management. Kwa hivyo wapendwa, na hii itatupatia tu three aspects ama three points ambazo nataka niweze kutaja alafu niweze kumaliza. Point number one, God expects us to use what he has given to us for his purpose. Ya kwamba Mungu hutaka tutumie kile ambacho ametupatia kwa sababu ya kuendeleza ufalme wake hapa duniani. Na tunaona ya kwamba unapoenda verse 16 to 18 as a paraphrase, inasema ya kwamba you had received the five talents went at once and traded with them, and they made five talents more. So also he who had the two talents made two talents more. But he who had received the one talent went and dug in the ground and hid his master's money. Ya kwamba aliyepewa fedha ama talanta tano aliweza kutrade, alifanyisha biashara akaleta zikiwa 10. Aliyepewa mbili akafanyisha biashara akaleta zikiwa 4, nyongeza ya mbili. Aliyepewa moja hakufanya chochote, alienda akachimbua udongo akaifunikia pale ili asipoteze fedha ya bwana wake. Hii inatufundisha nini? God is in business. Mungu ako katika biashara, and this business is business of multiplication. Ya kwamba yeye hataki kuhesabu hasara. Now when we are talking of business, ni tuelewe ya kwamba the master in the parable give each servant a sum of money to be used for his benefit while he was gone. Each one chose how he was going to use the money. Two of the servants made a good profit with their funds, while the third opted to bury it, so it could not be lost. The master praised the first two servants, but the third servant was told, "Then you ought to have invested my money with the bankers, and at my coming should have received what was my own with interest." Ya kwamba Mungu hataki kuhesabu hasara. Mungu anaambia yule mtumwa ambaye alikuwa ni dhalimu, anamwambia ungechukua hii fedha yangu uende upatie bankers. Even Jesus time kulikuwa na money market fund wakati wa Yesu Kristo, mahali ambapo ungewekeza na ufate ikiwa na faida kuliko kuchimbia kwa udongo, kwa sababu huyu mtu he was a very slothful servant, hakuwa mtu mwaminifu. Na vivyo hivyo ndivyo tulivyo mbele za Yesu. God has given us money, time, talents and even relationships. Mungu ametupatia vitu hivyo vyote ili tuweze kumanage, ili tuweze kutrade, ili anapokuja, because our master is coming back again, anapokuja apate zikiwa na faida. Lakini kama hatutafanyisha hizo talents kazi, tutaambiwa jinsi alivyoambiwa yule ambaye hakuwa mwenye haki. The master expected some return on his money, even if it was just minimal interest. So God expects some gain from what he has given to us. We not only have money, but we have time, abilities, experience, relationships, and all kind of other blessings that we can and should be using for God's glory. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kila mmoja wetu tumebarikiwa. Kuna mtu amepewa talanta ya uimbaji. Kuna mtu amepewa talanta ya kukaribisha wengine. Kuna mtu amepewa talanta ya kuweza kuwa kiongozi. Kuna mtu amebarikiwa na mali.
Mungu anataka chochote kile ambacho umepewa, kwa sababu hakuna kile ambacho ni chako. There is nothing that you have that you have not been given. Kwa hivyo chochote umepewa, Mungu anataka ukifanyishe kazi ili anapokuja apate pamoja na faida. Haijalishi faida itakuwa kiwango gani, lakini Mungu hataki kuja na apokee kile alichokupea bila faida. Kwa hivyo Mungu hataki maisha yako yawe stagnant. Even in your life. Mungu hataki hata wewe mwenyewe ukae katika maisha ya kiroho ambayo ni stagnant. Hata maisha yako ya kawaida kule nyumbani, Mungu hataki ya kwamba jinsi ambavyo ulivyoanzia hapo ndipo uko. No. Mungu anataka kuona ya kwamba unakuwa. Mungu anataka kuona unaendelea. Mungu anataka kuona you are gaining more and more. Kwa hivyo wapendwa, Mungu anataka tuweze kufanyisha talanta zetu zifanye kazi. They are actually our assignment while we are here on earth to be handed to our teacher upon his return. We are required to give 10% of our money as tithe, but very few are honest on this. Then, even for those who do give 10%, what about the other 90%? How might we use all that we have for God? That brings us to the second point. Tutawezaje tumia chochote ambacho tuko nacho kwa ajili ya Mungu? Sio zaka tu peke yake. Zaka tunaambiwa tupeane 10%, fungu la 10, na ni wachache sana ambao ni waaminifu. Na hata hao wanapeana 10% si ya kwamba wamemalizana na shughuli hizo. What about the 90% that we have? Kwa hivyo the second point inasema God is the owner of all our resources. Bwana asifiwe. Mungu ndiye mwenye chochote kile ambacho uko nacho. He is the owner. Unaposoma katika Psalms 24 verse 1, the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and those who dwell therein. Ya kwamba Mungu ndiye mwenye vyote, dhahabu na fedha na wanyama na kila kitu. Kwa hivyo wakati tunapozungumza ya kwamba Bwana huyu aliweza kupeana, hata wewe umepewa. You belong to that category ya servants ambao wamepewa opportunities and even time and even talents. What are you doing to trade the talents that you have been given so that when your master is coming, you get the profit out of what he has bestowed on you? Kwa hivyo wapendwa, this is just one of many verses that remind us that all we have come from God. In the parable, the master was the one who determined what to give to each servant, and he had every right to demand an account for how the fund was used in his absence. Ya kwamba Bwana ndiye alikuwa amepeana na yeye ndiye aliamua tu kile atapatia yule ambaye alimpea, na alifanya hivyo kwa sababu anaelewa uwezo, ability ambayo uko nayo. Na hivyo ndiyo tunaona now, after a long time the master of those servants came and settled account with them. That is verse 19. Alafu tunaambiwa the money he gave them wasn't just their wages to use as they wished. It was his money to be used for his business. We can tend to forget that even though we work hard to earn a salary, it still belongs to God, because everything on this earth is his. It is only by his grace and provision that in him we live and move and have our being. That is Acts 17 verse 28. I was paraphrasing. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba chochote ambacho tuko nacho ni cha Mungu. Hata kama tunafanya kazi sana kwa bidii, tukiamka asubuhi kwenda kufanya kazi na mwisho wa mwezi tunapokea mshahara, hatustahili kutumia tukifikiria ni yetu. Still it belongs to God. Kwa sababu ni Mungu ametupa nguvu, ni Mungu ametupea afya. He is the one who has provided. Kwa hivyo tunastahili kufanyia kile ambacho Mungu atapata faida. On the day Christ will return to settle accounts, and he will know not only how we have used our money, but also our time, our wants, and our abilities. If we remember this truth, it will shape our daily decisions and help us to use all that we have more wisely. Ya kwamba wapendwa, Yesu anaporudi ni mpaka tutatoa hesabu. Na kwa sababu tutatoa hesabu, hili litatusaidia, linastahili kutusaidia kujua kuishi na kufanya na kuwa na hekima.
Kwa hivyo wapendwa, tuelewe ya kwamba there is a day that we are going to give an account of what we have done with the talents that we received from God. Point number 3. Faithfulness ama faithful stewardship does not depend on how much you have been given. Uaminifu katika uwakili haitegemei umepewa kiwango gani. Kwa sababu tunaona you had received 5 talents came forward bringing 5 talents more, saying, Master, you delivered to me 5 talents. Here I have made 5 talents more. His master said unto him, Well done, good and faithful servant. You have been faithful over little, I will set you over much. Enter into the joy of your master. And he was and given 2 talents came forward saying, Master, you delivered to me 2 talents. Here I have made 2 talents more. His master said to him, Well done and good and faithful servant. You have been faithful over little, I will set you over much. Enter into the joy of your master. The master was the one who decided how much to give each servant, and it was according to his ability. His expectation for each was the same, for them to make some kind of profit. It wasn't contest or a reason for comparison. Haikuwa ni mashindano, haikuwa ni mambo ya kuangalia huyu amefanya nini. Each servant was given what they could handle well. Ya kwamba Mungu katika maisha yako amekupea abilities, amekupatia gifts na talents zile utaweza kuhandle. Kuna mtu ataweza kuhandle 10 talents, kuna mtu ataweza kuhandle only one. Na hivyo Mungu anataka akija aone you have improved on what he has given you. Kwa hivyo wapendwa, nobody in the church of God should be idle. Hakuna mtu ambaye anaweza sema mimi hakuna, sijui kukaribishana, sijui kuimba, sijui jambo lolote, kwa sababu Roho Nabii inatuambia kama hauna means, hauna fedha za kupeana wakati pesa inaitishwa, pia umepewa nguvu. Umepewa nguvu na uwezo. Kama ni choo, tunatoa pesa tukachimbe choo, wewe hauna fedha, lakini unaweza kuja hapo siku hiyo kusaidia hiyo kazi ikifanyika. Hivyo ndivyo Mungu anamaanisha ya kwamba it is involvement by all. Kila mmoja. Each Christian has unique abilities and circumstances. God expects each of us to use what he has for his kingdom. We don't need to compare, complain, or question what we have or what we think we are lacking. This is true not just of individuals, but even churches. Hata kama makanisa tumeitwa hivyo, na tusije tukawa tuna complain. Having a small amount does not excuse us from faithfulness or faithful stewardship of our money, time and talents. One who is faithful in a very little is also faithful in much, and one who is dishonest in a very little is also dishonest in much. That is book Luke 16 verse 10. Inasema aliye mwaminifu katika mambo yaliyo madogo atakuwa mwaminifu pia katika mambo yaliyo makubwa, na aliye dhalimu katika mambo yaliyo madogo atakuwa dhalimu pia katika mambo yaliyo makubwa. Kwa hivyo wapendwa, this is the highest chance ambayo Mungu ametupea. Tuangalie uaminifu wetu. How faithful are we? Sisi ni waaminifu kiwango gani katika maisha yetu? Katika familia yako, kama bwana mwenye nyumba, kama mama mwenye nyumba, how faithful are you? Kwa kutunza afya ya mwili wako, how faithful are you? Kwa kuwa mwaminifu katika kurudisha zaka na sadaka kwa hazina, how faithful are you? Because on matters stewardship, what is required is one to be found to be faithful. Na tujue ya kwamba Jesus is coming again, na anapokuja mara ya pili anakuja ili kila mmoja atoe hesabu. Je, katika uwakili wako, katika utumishi wako, utakaposimama mbele ya Bwana, je, utasema namna gani? Ulinipea talanta 5, nimeleta zingine 5. Ulinipea 2, nimeleta zingine 2. Ulinipea 1, nikakuelewa wewe ni mgumu sana, unataka kuvuna mahali hukupanda, na nikaenda nikaichimbia chini, chukua iliyo yako. Na hapo ndipo tunaona ya kwamba tukijua mbivu na mbichi, kaambiwa wewe mpumbavu, Ulijua mimi nataka kuvuna mahali sikupanda. Ungelichukua fedha yangu na upeleke kwa wale ambao ni bankers, so that they would have traded with my money, and when I come back I would have got it with interest. Akasema afungwe mikono na miguu. Na atupwe wapi? Na atupwe wapi? Mahali kuna kula na kusaga nini? Wapendwa, Mungu ametupatia hadithi hii ama alivyopea wanafunzi wake Yesu Kristo, kama alivyowapea, ili atusaidie kujua jinsi tunavyoishi, tusaidie kujua ya kwamba we are accountable kwa kile ambacho Mungu ametupea, kuona ya kwamba ametupatia, we trade with it because we are stewards, we are managers to manage the resources that we have. Tusaidike katika hizo resources na kazi ya Mungu isonge mbele kupitia kile ambacho tunafanya na kile Mungu ametupea, kwa sababu nobody here, hakuna mtu ambaye hana capital ya biashara hapa. We are all in the business and we are all a capital. Kila mmoja ana capital. Mmoja ana talanta 5, mmoja ana 2, mwingine ana 1. Nobody was empty. Hakuna mtu ambaye hana kitu chochote. And that's why I love Jesus Christ. Because he's the equalizer kwa maisha yetu. Yeye ndiye jibu ya kila jambo. Na Mungu huyu is a God of second chance. Ya kwamba huenda katika majukumu ambayo tumepewa, hata katika kanisa la Mungu, hata katika familia zetu, hatujakuwa waaminifu. Lakini Yesu before he comes the second time, wakati huu anapozungumza nawe anakuita. Kama hujakuwa mwaminifu, uweze kubadilika, utubu dhambi zako na uwe mwaminifu, because our Jesus is God of second chance. Anakupea nafasi nyingine ili uanze maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, uweze kuwa mtumishi mwaminifu, na ili anapokuja akaseme umekuwa mtumishi mwaminifu katika yaliyo madogo, ninakufanya mkuu katika miji mingi. Simama uingie katika ufalme wa Bwana wako. Ni nani ambaye anasema Yesu, ninapojiangalia si mwaminifu hata kwa kutunza Sabato. Mimi si mwaminifu hata kwa familia. Mimi si mwaminifu hata kwa kutunza masaa. Tunapomeka na appointment, mimi ninachelewa, alafu ninakuja na visababu. Kama yule mtu aliyepewa talanta moja, alikuja na visababu vingi. Unajua wale watu ambao ni idlers, watu ambao hawafanyi kazi wanakuwa na maneno mengi. Yule aliyekuwa na 5 alisema iya 5 zingine, hapa zingine 2. Lakini yule alikuwa na moja, oh, unajua kulinyesha sana nikashindwa kuamka. Oh, unajua leo kulikuwa na baridi sana. Oh, unajua inakuwa hadithi hadithi. Oh, unajua mimi ninakujua wewe unataka kuvuna mahali hukupanda, ndio nikachukua yako, nilikuogopa nikaenda kuipisha. Visababu, visababu, visababu juu ya visababu. Mungu hataki visababu. Tunastahili tuelewe ya kwamba we are all stewards. And what is required in stewardship is one to be found to be faithful. Je, wewe ni mwaminifu? Kama unajua kuna mahali ambapo uaminifu umefungua, Jesus is calling you. Jesus, the God of second chance, anakuita akupatie nafasi ya pili. Ni nani ambaye anaweza sema, Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uwe pamoja nami, unipe nguvu niweze kuwa mwaminifu, na unapokuja niweze kurithi uzima wa milele. Kama hilo ndilo ombi lako, simama tuweze kuomba kwa pamoja. Ni asante Baba wa mbinguni, ni asante Kristo Mungu mkuu, ni asante Roho Mtakatifu Mungu uliye pamoja nasi hata wakati huu. Ninaomba Kristo utusaidie. Tumesimama na miguu yetu kwa kuwa sisi si waaminifu, lakini umetupea katika uwakili, kila mmoja wetu umetuengage na talanta tofauti tofauti. Tusaidie Kristo, tusiwe watu wa kulalamika, bali Kristo tuweze kuwa watumishi waaminifu. Tusaidie katika hali ya wale ambao si waaminifu katika familia zao, wale ambao si waaminifu kwa kutunza afya, wale si waaminifu hata kwa kutunza Sabato, wale ambao si waaminifu hata kwa kutunza wakati. Kristo tusaidie kuwa waaminifu na utuwezeshe na utupe nguvu.
Ili Baba wa mbinguni unapokuja na ufalme wako, tukaweze kuingia katika ufalme ulioandaa. Neema yako itujalie na mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu tuomba.